Habari kwa boma hii. Mzee wa hii boma hapo.
Niko.
Uko mzima mzee?
Niko mzima.
Okay, nimeona unatengeneza tengeneza kazi kidogo.
Eh. Ah.
Jambo sana mzee.
Sana sana mzee mwenzangu, niko mzuri.
Uko mzima? Eh. Sasa nimekuja kukuona mzee.
Sawa.
Uko na kijana anaitwa Wafula.
Mimi na Wafula, kuna Wanyonyi na watoto majina nao.
Basi mtoto, kuna mtoto anaitwa Wafula.
Eh.
Huyu mtoto nimempata, kuna kuku ilipotea wakati fulani. Si kuona mwenye alipa, lakini leo nimempata red handed na kuku yangu.
Mtoto yangu ama?
Mtoto wako wewe, mtoto wako wewe.
Ah, mzee ongea pole pole.
No, nimekasirika sana. Kuku ninanunua zinapotea, zinapotea, zinapotea.
Kwa hivyo walikuambia ni boma yangu ndio nilisaa waizi, si ndio?
Mtoto wa Wafula ni mtoto wa nani?
Mtoto ni wangu.
Basi ni mtoto ndio nimempata na yeye.
Aya, nipe kuku yenye ameiba naye basi.
Kuku sijampata ametupa imekimbia.
Ah ah. Mzee utaniambia mtoto wewe nieleze.
No, hapana, wewe mzee unataka tupigane kabisa kabisa mzee, wewe na watoto wako mzee wewe.
Yaani kwa hivyo mimi nasaa watoto wa hizi, si ndio? Mimi nazaa watoto wa hizi. Si ndio? Aya, fanya hivi, wewe fanya hivi, enda leta hiyo kuku yenye wameiba.
Eh, basi basi basi, wacha niende, wacha niende.
Sheria waje tufanye sheria. Enda leta mtoto na ulete na kuku hapa. Na hii boma sasa hata watoto nao ndio walitoka. Mtu hawezi jua wako watafuteko kuni ya kupika. Sasa sijui saa hizi nitapika na nini. Stove nayo ndio mafuta imeisha, kazi kuka ndio hiyo sijaweka. Hey, acha niangalie. Sijui kama kwa hii kabati yangu hata nina kitu nikule. Ah, sio niko na ukao. Hata chakula yenyewe huyu mtoto kwa hii bibi ani kwa hii nyumba ni kusumbua tu. Hata chakula pia hapa alikula, ametoa hakuna kitu. Sasa mimi niko nakula nini saa hizi? Ah. We, Vivian. Ya tuone mama.
Baba, wewe unanisumbua sana kwa hii boma. Ah.
Mama, niliacha chakula pale hivyo. Chakula mlipeleka wapi mama?
Baba, chakula ikibaki kila siku unaulizia tu ati chakula ikibaki.
Ona wewe elewa mama yenu saa hizi haiko kwa hii boma.
Alafu
Sina mtu wa kunipikia. Saa zingine huwa ninapika naacha hapo chakula kidogo, ikifika masaa za lunch nitumie kidogo. Lakini nikikuja mama mmekula. Wewe ni kutoka tu, kazi yako ni kusurura na kuenda kulala. Nini mama mnanifanya hivi?
Baba, wewe ulifukuza mama, mimi nikuwe pa kazi kwa hii boma. Kila kitu mimi nifanye fanye. Vivian kupika, Vivian kuni, kila kitu mimi nikuoshe mpaka nguo baba, mimi siwezi fanya hiyo.
Sasa mama, mimi nitafanyaje kwa hivyo? Maona ndugu yako saa hizi ametoka huko Wafula. Nimeletewa ripoti nyingine pale, nasikia kichwa inaniuma. Ya kwamba kuna kuku za wenyewe. Saa hizi mimi nimekuja kwa boma labda nipate chakula. Mama yenu alienda, hayuko. Mama, unataka mimi nifanye nini?
Baba, ulifukuza mama ukijua utafanya. Unaweza pika si tukule, mimi hata njaa inanimaliza kwa hii boma.
Sasa kila kitu mimi ni kupika mama, na wewe ni mtoto msichana huko. Si afadhali uangalie chakula kama unaweza osha vyombo, kuamka hata vyombo hauoshi mama. Wewe kazi yako ni kutoka tu. Hata kuangalia hapa mama wauleke tu nitafute kijana yangu labda.
Wafula. Wafula. Unaitwa uliiba kuku ya wenyewe. Kuja.
Wewe unaona mimi nikiiba kuku hapa hivi mna.
Uliiba, wamekuja kuripoti uliiba.
Wewe unaona mimi nikiiba kuku?
Uliiba.
Wako wasemanga mimi nikiiba kuku wenyewe ampige hapa baadaye ampige chakula hapa hivi.
Uliiba kuku ya wenyewe, uliiba. Huwezi nipika.
Wewe,
Uliiba.
sitaki maneno kwa hii boma, unasikia?
Ni kazi yenyewe ampigi chakula ati mimi nikija hapa mliona.
Wacha nikwambie, sio kwenda kuiba ndio ulete baba yako nikule kwa hii boma. Wewe kitu yenye nafaa ukae, kaa kama mtoto kijana wa kufanya kazi kwa hii boma. Unasikia?
Wao upigi kwa hii boma alafu fukuza mama wa nini?
Tuwezi chipishana na watu, umekuwa kijana mkubwa kwa hii boma saa hizi.
Ah, chakula iko wapi sasa kwa meza hapo?
Sikia, sikia Wafula. Kuja hapa kwanza. Kuku ya wenyewe umechukua umepeleka wapi?
Wewe unaona kuku?
Na kuuliza kuku ya wenyewe umepeleka wapi kwa hii boma?
Ah, wewe kaa chini utanionyesha kidole.
Kila kitu inayoonekana ya kwamba mimi nasaa watoto hizi kwa hii boma, si ndio?
Eh. Uliona hapa mwizi?
Fanya hivi, kuja hapa.
Ah.
Kuja. Siwezi kuongea na wewe kama umekaa umesimama, kuja huku.
Eh.
Huyu ni sister ya nani? Huyu ni dada yako.
Eh.
Kuja huku. Kuja huku. Kaa chini, kaa chini. Wewe umeenda ukachukua kuku ya wenyewe.
Wewe unaona mimi na kuku?
Tusijibishane na kuuliza ulichukua kuku ya wenyewe.
Sasa nichukue kuku nifanyeni?
Ulifanyia nini? Saa hizi huko anaripotiwa, ripoti imeenda kwa nyumba kumi. Wako wanakukujia jioni. Na ukishikwa usikuje kuniuliza mimi.
Sasa nashikwa na wewe.
Na nani?
Na wewe.
Mimi hizi, mimi nilikutuma.
Wewe unaona mimi na kuku?
Uliza dada yako hapa, uliza dada yako kama ashaniona nikiiba. Wewe ulikuwa mtoto mdogo, dada yako ndio huyu mkubwa hapa. Sijasikia ameiba. Shida yenye nasumbua tu dada yako ya kwamba ndoa tu kwenda ndiyo imekuwa ngumu. Lakini sikiza, chakula imekuwa kwa hii nyumba.
Kama zinaiba kwa nini uleti chakula hapa ndio ni? Iko wapi? Leta sasa chakula hapa hivi.
Wewe ni kama ndio unakula chakula kwa hii bomba hii.
Leta chakula hapa hivi.
Baba sikiza. Sikiza vizuri, unasikia? Mimi ni baba yako. Na wewe ni kijana mdogo.
Ndugu zako wakubwa sasa wako Nairobi. Wakisikia kwa boma ya kwamba umeanza hii wizi, nakuambia, eh? Nakuambia.
Ah ah.
Mama, unaona tabia ya hii boma sasa yenye imeanza? Umeiona?
Baba,
Tabia gani hapa sasa ulete chakula hapa hivi?
Umeona hii tabia hii?
rudisha mama basi watu warudishe chakula zao.
Huyu mtoto atakuja kuniua kwa hii nyumba hii.
Wewe nao uoleke sitaki unilete hapa mtoto ati ulete hapa
Utaniambia
Hautatusomea,
nini? Ah,
mwizi, mwizi,
hautatusomea.
uoleke.
mwizi.
Eh.
Hautatusomea. Unasikia?
Hakuna mimi naambia.
Hautatusomea kwa hii nyumba. Hii nyumba ni yangu.
Ah ah, nimekwambia ukiongea usinionyeshe kidole.
Ulifanya tabia ya kwenu ya mama yako, si ndio?
Utaamka. Ah ah. Wewe unaona mamangu wewe?
Ulifuata tabia ya mama yako. Na hivi ndiyo alisumbua kwa hii kichwa akatoka akaenda.
Hakuna hapa mama asumbama ndio ulimtoa.
Hivi. Wacha tungoje ripoti ya yule mwenye ameleta hapa. Akikuja tutakuja tuone kama ni kweli ulichukua kuku yake, sawa?
Lakini wewe kuniita mwizi uache.
Ah, si mimi ni majirani baba. Kulingana na venye wewe mwenyewe unatenda kule nje ndio inakuwa hivyo mama. Jaribuni kuosha vyombo, mtenge muandae hata saba karibu inafika, sawa? Sawa mama. Haya, endeni. Mtoto kusali. Unazaa unatamani watoto, wasiozaa wanataka watoto. Wenye tumezaa watoto ni kutusumbua.
Haya.
Huyu si mwizi, huyu sijui nini.
Haya.
Ah. Watoto tu kisirani kwa nyumba, hata sipatingi amani kwa hii nyumba. Niko nakonda tu kwa ajili ya hii visira, kwa ajili ya hao watoto hao. Sijui shida ni nini. Ah. Karibu karibu.
Uko mzee mwenzangu?
Niko.
Hey, nimeona umetulia peke yako.
Karibu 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 karibu.
Habari yako mzee? Jambo sana mzee.
Sana sana sana. Karibu hapa.
Asante sana mzee.
Karibu karibu karibu.
Asante, asante.
Ndio. Habari ya huko nje?
Si tuko wazima.
Ah, mmeshindaje?
Na tumeshinda vema.
Ah, asante.
Nimekuja nimeleta malalamishi yangu ya kuku.
Ile ya kuku tu. Hiyo ya kuku tu.
Yaani ile ya kuku mzee.
Kwa hivyo umenikujia na kuku.
Sijakuja na kuku, kijana yako aliwachilia kuku yangu ikapotea.
Nakuuliza umenikujia na kuku.
Na hapana, wewe unazaa watoto wezi.
Mzee, ni kama mnatafuta kwa hii boma. Fanya hivi.
Hao watoto wako wezi.
Mwizi na hujaleta kuku kwa boma yangu mzee, fanya hivi.
Hao watoto Wafula mtoto mrefu mweusi.
Hiyo ujinga ndio mimi sipendi kwa hii boma.
Sio huyu.
Mtoto ni wangu mweusi. Mimi ndiye nimezaa weusi, si ndio?
Na longi nyingine amekuja amefika hapa.
Mimi ndiye nimezaa watoto weusi.
Ni wewe wanakufanana mzee.
Wacha alikuja na kuku ama kuku aliacha?
Wewe unatuma watoto waende washike.
Aliacha kuku ama alikuja na kuku?
Wewe ulituma mtoto akuja achukue.
Ewe, Wafula.
Ite yeye.
Wafula.
Wewe kelele anika iboma.
Kuja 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 kuja.
Amka keti yangu kuja kaa huku. Amka keti yangu enda kaa hapo.
Unaamsha mgeni kwa nyumba yangu.
Baba, amka. Huyu mtoto hakuingi mzuri.
Osu unasikia sasa?
Hey.
Hakuingi mzuri.
Hakuingi mzuri. Namjua.
Uko unapiga nani kelele iboma?
Wewe ngoja. Kuku ya wenyewe atulishika kuku kaachilie kaenda. Ni ukweli ulikuwa umechukua kuku.
Kuku yenye amesema niliachilie kende iko wapi?
Mzee, ni fitina mnaniharibia hii nyumba.
Wewe unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Aflo, unaniuliza jina langu nifanye nini?
Wafula ndio tulisikia kelele Wafula mwizi wa kuku Wafula.
Wewe ah ah.
Si wewe.
Wewe wewe.
We. Baba,
Ah ah wewe.
Huyu mtoto anakatanga watu anaweza kukata.
ngoja. Nyinyi ndio mnaharibia
Ah ah wewe.
Wewe unaweza nikata.
watoto wangu sifa kwa hii boma. Nyinyi ndio mnaharibia watoto wangu sifa kwa hii boma.
Ni ukweli, ni ukweli.
Baba,
Ni ukweli.
Ah ah wewe
wewe
Wacha niende.
kurudi kwa hii boma wewe.
na wewe fanya kazi yako.
Wacha niende.
Ah wewe.
Wacha niende mzee.
Na siku nyingine msilete maneno ya fitina kwa hii boma kwa watoto wangu baba.
Acha nikwambie enda.
Wewe endelea na kazi yako huko nje. Na kama unaipango wache wizi wewe pia. Utaniletea maneno hapa.